Ni muda kidogo umepita hujamsikia mtangazaji Diva the Boss hewani, kwa maana ya kufanya kazi kama mtangazaji, sio? Na amekuwa kimya kwa muda kidogo. Hii imefanya watu wengi waanze kujiuliza maswali, pengine Diva kafukuzwa kazi CLOUDS, ama ameacha kabisa kazi ya utangazaji. Sasa leo ameweza kuweka post kwenye akaunti yake ya Instagram akielezea situation ya mahali alionayo kwa sasa hivi na kujibu haya ambayo amekuwa akiendelea social media kwa ufupi sana. Ameandika: habari za asubuhi wa Tanzania wenzangu, nimekuwa nikipata maswali mengi na simu nyingi sana za kwa nini sisikiki kwa radio. Last time ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 4 ndo ilikuwa show yangu ya mwisho. After that kila mtu alisema au anasema lake. Nimekwepa kujibu comments au kutoa maelezo kwa Watanzania baadhi wenye kupenda kukurupuka na mihemuko. Sijawahi kujibu kwa sababu zangu binafsi. All this time naangalia tu na kuwa na tabasamu. Nimekuwa nakwepa maswali na interviews za magazeti, radio na TV ikiwemo online, sababu mi huwa sometimes sipendi kuongea ongea tu na sio sana mtu wa interview mpaka niamue. Naomba niwatoe shaka kuhusu career yangu. Sijaacha kabisa kutangaza, yaani bado nipo sana in this game as the best female media personality and role model wa vijana wengi wa kike katika radio. Legendary kabisa. Mnaosema nimefukuzwa kazi, hapana. Mnaosema sijui nini, hapana pia. Simply don't do kuongea ongea, hasa kwenye vitu muhimu. Ndio maana nilikaa kimya. Lakini sio kila kitu niwe nakaa naongea, hapana. Muda ukifika sahihi, sio muda mrefu, nitawatoa shaka mashabiki zangu juu ya hilo na nitajibu hilo swali very free. So naomba mnivumilie kidogo, sorting few things very professional. Vikikaa sawa basi nitawaambia. Tupunguze assumptions kidogo kwenye hili. Naona imekuwa too much, eh? Bear with me. Shukran, Ijumaa njema. I love you all. PS, niko najibu comments za mambo mengine. So hicho ndicho ambacho amekiandika Diva, akielezea tu kuhusiana na uvumi ambao umekuwa ukiendelea kusambaa mtandaoni kwamba amefukuzwa kazi CLOUDS, wengine wakisema kwamba ameacha utangazaji.
Yeah, unajua kwa mazingira jinsi ambavyo yalikuwa, Diva ni kama unavyosema ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana na show yake ilikuwa ni kubwa sana vile vile, watu wengi walikuwa wakiifuatilia sana. Sasa anapotokea ghafla hawamuoni katika kipindi, unaona, na zile drama za hapa na pale, lazima kidogo watu watatengeneza mazingira ya kuonekana kwamba pengine amefukuzwa kazi. Lakini naamini kwamba kama alivyoandika hapa, naamini kwa asilimia kubwa jambo hili ukweli wake upo kwa uongozi na yeye mwenyewe vile vile. Lakini amezungumza vizuri sana hapo ambacho amekiandika na watu wasifikirie hivyo, na nimependa jinsi ambavyo ameeleza, kwa sababu unajua kila mtu huku nje alikuwa na mitazamo yake peke yake, wakifikiria pengine amefukuzwa kazi, wengine wakisema hapana, wengine wakisema hivi, lakini posti yake na caption yake imeashiria ukweli ambao upo, umeona. Kwa hiyo nafikiri ni bora kulielewa hili ambalo amelizungumza yeye kwenye posti yake hii.
Sawa, kama alivyoeleza mwenyewe, ukifika wakati ataweza kuzungumza ama kuaddress na kuweka sawa kila kitu. So wewe shabiki ambaye umekuwa ukimfuatilia siku zote, endelea kumsubiri, kuwa na subira. Anasema una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.